Asante sana mtazamaji wa Clouds TV, mtazamaji wa Clouds 360, asante kwa kuendelea kutuchagua na kuendelea kuwa nasi. Tuliamka mapema kabisa alfajiri, nia na lengo ni kuendelea kukupa taarifa, kukupa burudani, kukumbushana hali yetu ya maisha na mambo mengineyo mengi ambayo yanaendelea. Na kama unavyojua Clouds Media Group tuko katika mwendelezo wa kuangazia masuala yetu ya Malkia wa Nguvu. Tuna jambo letu, na ukiwa ni mwaka wa 10 tayari umekwisha kutimia, tunaangazia mamalkia ambao wanatoka pande mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, kujifunza kutoka kwao, kusikia kutoka kwao, kutambua walioyapitia mpaka wakafikia hatua kubwa ambayo wameifikia. Na hii leo basi kupitia Clouds 360, Clouds TV, tunaye Dr. Delila Kimambo, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Narudia tena, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, mwanamama jasiri, shupavu na malkia wa nguvu. Karibu sana Dr. Delila.
Asante sana.
Tuna furaha sana asubuhi ya leo kuwa na wewe. Tunajisikia fahari kuona tuna mwanamke, mwanamama kiongozi pale Muhimbili akifanya kazi yake kwa bidii kubwa sana. Zamani ungesikia mama angekuwa nyumbani anafanya kazi, lakini baba ndo afanye kazi. Lakini leo tuna mwanamama kinara amesimama pale. Hongera.
Asante sana. Asanteni kwa kunipa heshima ya kunialika.
Karibu sana.
Sawa malkia wetu. Tunapenda natamani kuisikia safari yako kidogo, ya historia yako fupi ya safari ambayo ulianza mpaka kufikia hapo ulipofikia.
Mimi nilianza, sio nianze nilikozaliwa au naanzia wapi?
Kwa ufupi tu ambayo itatupa mwanga kwamba alitokea hapa.
Yes, itakupa mwanga kidogo. Nilianza kama niseme nimezaliwa huko mbali na wataniaga watu kwamba historia yangu mimi nilisoma katika sekondari ya kata. Unajua sekondari ya kata?
Serikali,
Wakati serikali inaanzisha sekondari za kata, unfortunately nikawa victim wa kwanza.
Ndio.
Wakati huo wazazi walikuwa wanashangaa sana hizo serikali sekondari za kata zikoje. That was a sample.
Ndio.
So tukasoma kule, baadaye tukaja kusoma huko sekondari Kilakala, the only person ambaye nilitoka huko kwenye kata kuja special school wakati huo wanaita.
Special school.
Ndio.
And then nikaja Muhimbili. Baada ya Muhimbili miaka 5 nikafanya kazi Bugando kama internship, and then nikaenda Mtwara.
Sawa sawa.
Mtwara kule nikafanya kazi kama daktari wa kawaida hospitali ya mkoa. Kule tukiwa na mchango wa kuwafikishia wananchi huduma karibu, sababu wakati ule hospitali bado zilikuwa hazijawafikia sana. Baada ya Mtwara ndo nikarudi Muhimbili. Muhimbili nikawa daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, internal medicine.
Okay. Sawa.
And then nikawa daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, na katika listi ya wanawake wa kwanza kabisa wa madaktari wa bingwa wa magonjwa ya moyo, naweza kusema tulikuwa watatu enzi hizo, tunatofautiana kidogo.
Wow.
That year ambayo tumegraduate, mmoja alikuwa chuo, mwingine mimi na mwingine yuko kwa watoto.
Sawa sawa.
And then baadaye ndo tukaunda taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, tukiwa pale taasisi ya moyo JKCI. Kwa hiyo pale mimi nilihudumu kwa miaka 10 kama mkurugenzi wa tiba shirikishi.
Okay.
Tiba shirikishi ni supportive services zote zinazoifanya hospitali isimame.
Okay.
Tunaanza maabara, pharmacy, social welfare, medical equipment zote tunavyoziangalia hizi vifaa tiba. Kwa nimefanya ile kazi pale kwa miaka 10. Wakati huo pale JKCI hiyo ni huduma ilikuwa haipo kabisa. Kwa hiyo mimi nilianza from scratch pale kwenye hiyo kurugenzi.
Mwanzilishi. Safi sana.
Kwa hiyo sasa imekuwa, na by the time naondoka ilikuwa ina maabara kubwa kabisa ya kisasa ambayo ndo nimeiacha, wameifungua soon nilipoondoka
Okay.
kuhamia Muhimbili.
Lakini jitihada zote hizo zinaonekana kuanzia mwanzo, unaonekana una element vile vya uongozi kutoka ulikopita.
Yeah. Yeah.
Ndoto ya kuwa kiongozi ulikuwa nayo tangu ukiwa mdogo, au kuna mazingira yaliyopelekea kukufanya wewe utake kufanya bidii zaidi ili uweze kufikia kuwa kiongozi, au ilikuja tu?
Nafikiri kuna baadaye nilijifundisha kuna aina mbili labda za viongozi. Kuna wale ambao huwa wanaenda wana ndoto.
Unazaliwa viongozi.
Alafu kuna sisi ambao kila kitu tu tunasimamia, whether umeambiwa au hujaambiwa. And eventually it's look like unasimama kama kiongozi. Kwa hiyo kusimamia kila kitu kwa uthabiti na kwa ubora, hiyo ilikuwa ni kama kwangu mimi nafanya naturally, ambayo sasa kwa ulimwenguni kwingine ndo inaonekana kama uongozi.
Okay.
Yeah, so this is how I start.
Hongera sana. Tunazungumza na Malkia wa Nguvu, daktari, tena daktari bingwa, sio wa mchezo mchezo. Kuna vijana, kuna wakina dada, kuna watoto ambao wanakuwa wako inspired na wewe. Nani alikupush ukafika hapo ulipofika, au ndio jitihada ambazo ulisema ulizifanya peke yako, ambao ukasema sasa naiamini ndoto yangu naisimamia ili iweze kufikia hapa nilipo, ili kufanya na wengine watamani kuwa kama wewe?
Ni kuamini katika ile ndoto. Kweli nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari.
Okay.
Mm.
Na hapa kidogo nimewambia nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari wa watoto.
Ehe.
Alafu bahati mbaya sikuwa daktari wa watoto.
Mm.
Ndio.
Lakini nimeishia kabisa soon kabla sijaja JKCI nilikuwa daktari wa wazee.
Oh.
Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, lakini pia ni daktari wa wazee.
Mhm.
Very rare hapa nchini, hatupo wengi.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Tunaotibu wazee specifically kama magonjwa ya kizee yanayofuatana na umri mkubwa.
Ah, umri. Okay.
Na ndoto hii imebebwa na watu wengi.
Mm.
Ukiwa daktari haupati success peke yako.
Mhm.
Success yako ina, tunasemaga kule sio one man show. It's a teamwork, lakini yule mmoja ambaye anakuwa more vibrant anakuwa anaonekana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo it has been a push kutoka kwa wazazi wangu, kutoka kwa mama yangu, kutoka kwa familia, kutoka kwa mume wangu aliyenioa, kutoka kwa marafiki.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
A push kwenda pale ambako unapata kile ambacho unakiamini kwamba kinaweza kikatokea.
Mm.
Mm.
Lakini pia katika kutafuta fursa na kuiona. Kwa mfano, nikiangalia kukaa taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, pale tunaongoza kufanya watu waishi.
Mm. Mm. Okay.
Lakini sasa wakishaishi, baadaye nikagundua kama wanaishi maisha ambayo hayana thamani.
Okay.
Sababu wengi wakiumwa wanapata matatizo ya moyo labda wanakuwa na miaka 60, 70.
Mm.
Mm.
Then moyo ukisimama tutakuwekea betri.
Mhm.
Alafu baada ya muda unaanza kuja kliniki unikumbuki tena, memory imepotea. Nikawa najiuliza hapa kinaendelea nini?
Mm.
Mm.
Hapo ndo nilipoamua ku focus kwenye tiba ya wazee ili sasa kuanza ku prevent na kuweka ile longevity.
Okay. Mm.
Tukisema longevity ina maana kwamba tunakutibu lakini tunahakikisha unakuwa na maisha ambayo yana quality. So tunakutibu alafu hauna quality life.
Sawa sawa. Una ubora.
Kwa hiyo kila step naichukulia kama fursa na mabadiliko, na kila changamoto nachukulia kama ni fursa ya kuleta kitu ambacho bado hatujakifanya.
Mm. Mm.
Mm. Haya bwana, hongereni sana.
Hongera sana. PJ karibu.
Umetupa dokta, umetupa sema ile series ya safari, tuseme safari yako ya kitaaluma, lakini yani mtu unatoka tu mkurugenzi,
Mm. Mm.
hatua zipi ulipitia hapo kusema mpaka unafikia sasa level hii ambayo leo tunazungumza naye kama mkurugenzi?
Mm.
Maana lazima kuna process ya
Sio ndogo.
Naweza kusema process hizi za kuwa kiongozi kama nilivyozisema, hauibuki direct kutoka daktari alafu
Mm. Mm.
kiongozi.
ukawa kiongozi.
Kiongozi ya.
Mm.
Kama utakuwa umenisikia vizuri, nimesema nimekaa JKCI kama kiongozi kwa miaka 10,
Mm.
Mm.
wakurugenzi kubwa ya tiba shirikishi, ambayo kwa kule tiba shirikishi jinsi ilivyo unaweza usiione kwa sababu ni huduma ambazo zinakaa behind the scene, behind the doctors.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ukienda kliniki si unamuona daktari, baada ya hapo anakuambia uende wapi?
Mhm. Twende labda maabara huko kwenye vipimo,
Alafu vipimo, alafu
Da.
utaenda pharmacy.
pharmacy, alafu utasikia kwamba labda mashine zimeharibika, hizo story unazozisikia zote hazifanyi kazi, sijui fanye nini. Kwa hiyo
Kama ile ya Dudubaya.
yaani Dubai inafanya kazi, hajaelewa tu, hajaelewa teknolojia tu.
Ehe.
Hajaelewa teknolojia.
Mm.
Kwa hiyo usimamizi ule wa kule hautokezei moja kwa moja ukawa kiongozi mkubwa, lazima
Mm.
Okay.
unakuwa build kwenye uongozi, na mimi nilikuwa build from JKCI.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna jambo lolote ambalo katika kipindi hicho process ya kuanza huko mpaka kuja kuwa kiongozi, kuja kuwa mkurugenzi, daktari huku bingwa, ambacho pengine kiliwahi kufanya kwenye akili yako ukasema huko nakwenda pengine siko kama kinataka kurudisha nyuma, kukatisha tamaa?
Kwa changamoto kwa kazi zipo, lakini kama nilivyosema mimi zote fursa.
Mm. Okay.
Ukishakuwa na kitu ambacho unakifanya hakitokezei, unakata tamaa.
Mm. Mm.
Lakini ukikiangalia vizuri unakiona kama ni fursa ya kuwa bora zaidi.
Mhm.
Mm.
Na fursa ziko nyingi.
Okay.
Kwenye sekta yetu ya afya sisi hatujafika ile ya 100% comfortable kama mnavyoanza kutulinganisha sisi na Aga Khan.
Mm.
Kwa bado tuna fursa nyingi za kurekebisha hapo katikati na kutengeneza ubora.
Okay. Mm.
Kwa hiyo vya kutufanya turudi nyuma vinakuwepo, lakini mimi navichukulia kama ni fursa ya kuvibadilisha na kuvitafutia suluhisho.
Mm. Fursa. Mm. Mm.
Ukianzisha taasisi kama tulivyoanzisha taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, alafu hauna mfumo mzima wa supportive services, alafu unaanza kutengeneza from scratch mpaka unauacha kwamba unatokezea supportive services zote za madaktari zimesimama.
Mm. Okay.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ungeweza kuichukulia ni changamoto, siwezi, na bado ningeenda kuifanya JKCI ikazidi kujiegemeza Muhimbili, ikazipata tu na zingetokezea, lakini kuzitenga fully zikawa zinajitegemea ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa na zilisimama.
Mm. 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 Mhm.
Mm.
Mwanzoni pale ilikuwa ni one man show.
Sawa sawa.
Umesimama wewe peke yako ndo mkurugenzi, alafu unaambiwa mgonjwa hana damu. Hakuna hata mtu wa kumtuma akalete damu. Kwa ina maana unatoka mwenyewe unakwenda unachukua damu.
Inabidi utoke mwenyewe kuchukua damu.
Kwa hiyo ukizungumza that was years 10 back. Sasa hivi iko timu inaenda inachukua, ni mfumo ambao unajitegemea.
Mm. Sawa sawa. Na hongereni sana, na hongera sana wewe pamoja na timu kama ulivyozungumza kwamba bila timu tusingefika hapo.
Yeah. Asante. Asante sana.
Tuhebu tuzungumzie philosophy, falsafa yako. Wewe ni kiongozi wa aina gani ukiwa kazini?
Naweza kusema mimi ni msimamizi. Msimamizi na nataka matokeo yatokee, lakini sio matokeo tu, ubora. Quality of services.
Okay.
Quality katika kile kitu tunachokifanya. Kuanzia time ile ulioniita jana, nimenegotiate kidogo na timu yako hapa between inviting you to Mloganzila and coming here.
Mm.
Huko ya.
Yeah, and where should we serve best. Kwa hiyo mimi ni kiongozi ambaye ninapenda sana ubora na kusimamia quality. Sio katika zile services zetu za huduma, ninaamini quality ikiwepo vizuri kuanzia time ya kitu chochote tunachokifanya, mawazo yetu, mikutano yetu, yote ikifanyika kwa ubora unaothibitisha, matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi.
Sawa sawa.
Mm.
Yeah.
Kwa mtazamo wako Dokta, nini kinaifanya Muhimbili kuwa taasisi ambayo ni ya muhimu sana katika afya ya Mtanzania?
Muhimbili ni matumaini na makimbilio ya Watanzania wote na wananchi wengine wanaoishi nchi za jirani. Ukizungumza Komoro, Burundi, Malawi. Kwa hiyo ile ni hospitali ya taifa na hospitali kubwa kabisa ya rufaa, na ni matumaini yetu ya mwisho kwa taifa kwamba ukishafika pale hatuna mahali pengine popote pa kukupeleka.
Okay.
Tuna hospitali zetu kubwa hapa ambazo ni za private, lakini kuna services ambazo bado hazitafanyika kwao, zitafanyika Muhimbili.
Okay.
Kwa hiyo Muhimbili ni hospitali ya ambayo ni matumaini kwa kila mmoja wetu.
Muhimbili inasimama kama icon ya afya Tanzania, na inawezekana mtu ukawa huko Tanzania usiuone umuhimu wa Muhimbili kuwepo pale, lakini ukitoka ndio unapata picha halisi. Aisee, ndio maana tuna Muhimbili. Hiki kitafanya mataifa mengine pia kujifunza kutokana na hilo. Vipi mnapata ugeni kutokana na haya ambayo nimezungumza, kwamba tukajifunze kutoka Muhimbili na sisi angalau kama si kufikia basi tuwe katika level za Muhimbili.
Kwa kweli binafsi sisi kama madaktari, niongee kama daktari na kiongozi, tunashukuru uwekezaji uliowekeza. Kwa sababu ili uweze kutokezea kuwa na hivyo vifaa vyote unahitaji political will ambaye atanunua vile vitu vya mabilioni ya fedha
Yeah. Kabisa.
Yeah.
akaviweka pale, ambaye atalipia kundi kubwa la madaktari wakasome ili waje wafanye vile vitu ambavyo umewekeza.
Sawa sawa.
Sasa ukienda nchi za wenzetu jirani hakuna. Juzi nilikuwa Komoro about a month ago, wao wanatuomba tusaidie hospitali yao moja kuilea itokezee, na wale wanaishi kama miaka 20 kidogo nyuma ya sisi.
Okay. Okay.
Yani tukizungumza mfumo hawana, yani bado wanaona wale.
Yes, sir.
Unakumbuka ukienda kwa daktari zamani unaandikiwa karatasi afu unatembea nao.
Wewe ndio unaenda
Yeah.
Yes, bado wanatembea hivyo, huduma bado sio nzuri.
sio vile ya.
Kwa hiyo wale tunaingia nao mkataba sasa, tunaanza kuwa coach, lakini pia wana national hospital yao. Juzi tulikuwa na kiongozi wao pale alikuja, kulikuwa na kiongozi wa Kongo alikuja, nao wanataka kuangalia sasa tunazisimamishaje hizi national hospital. Katika best services za huduma za hospitali za taifa ziko nchi nyingi, na most of the time zinakuwa kwenye public hospital. Lakini sasa zinatofautiana ubora kwa sababu hizi ni public services. Zinategemea kwamba kodi zetu ziende kule ziwekezwe, na zinategemea willing ya nchi kuisimamisha ile hospitali. Kwa hiyo tuna wageni wengi kama utakavyokuwa ukiona kwenye vyombo vya habari ambao wanakuja kujifundisha kwamba kwa nini haifi. Sio kwamba hawajaanza, wameanza, lakini wao wanaanza zinakufa.
Wameanza inakufa.
Sasa kwa nini inasimama? Kama unaona JKCI inasimama inaenda, unaona Muhimbili imeenda ina miaka zaidi ya 120 imekufa.
Miaka 120.
Yes, tangia imewekwa ile eneo pale ni miaka 120, lakini kuanzia imekuwa National Hospital ni miaka 25
120. Se bila kuyumba.
bila kuyumba wala kutetereka.
Yes, sir.
Dokta, hebu tusaidie, mwanamke anapokaa katika nafasi ya uongozi, ni mabadiliko gani makubwa ambayo huwa anayafanya katika jamii ile husika na katika eneo lake la kazi?
Wanawake niseme tunaongoza katika kuwakutanisha watu. Yaani kufanya watu wakaweke the team.
Okay.
We are good at that. Lakini pia tunapenda vitu vitokezee.
Yaani kuwepo na matokeo ambayo yanatokea, kwa sababu maisha ya mwanamke kila siku ni matokeo, kwamba ana watoto ambao lazima wakitoka waende shule, wakifanya hivi na hivyo vyote anavisimamia.
Mm. Mm.
Same applied the same, inakuwa ukimkuta mwanamke katika uongozi popote pale walipo, wana focus katika kuhakikisha vile vitu vinaisha na vinatokezea.
Mm. Okay.
Ni mara chache sana utakuta mwanamke amekaa mahali alafu vitu haviendi, kwa sababu naturally sio instinct ya wanawake.
Haviendi. Mm.
Kwa hiyo atawakutanisha watu, atajoin team, lakini atahakikisha vitu vinaendelea na sio kuendelea, visife.
Mm. Okay. Katika kipindi ambacho umekaa kwenye uongozi kama mwanamke kiongozi mpaka sasa hivi, kipindi chote nadhani utakuwa umekutana na watu mbalimbali, umejifunza mambo tofauti tofauti. Kuna kitu ambacho unadhani huwa kinakwamisha wanawake kushindwa kufikia malengo na maamuzi ya kufanya kuwa vinara zaidi katika nafasi za juu za uongozi?
Nadhani kuna ile hofu ya kutokujiamini
Mm.
Ipo hiyo
ipo.
Okay.
Ukichukulia kwa mfano hofu ya kutokujiamini, lakini hofu ya
Kujaribu.
wanasema wanawake kuna zile ambazo tunajaribu kwenye entrepreneurship au wale wanafanya kazi private wanajaribu na wanatengeneza vitu vyao vinatokezea.
Okay. Mm. Mm.
Alafu kuna hizi za huku kwetu wanawake wanafanya mambo mengi sana. Yaani wanakuwa, tunasema tunakuwa promoted but you are not sponsored.
Okay. Aha. Promoted but not sponsored.
But not sponsored.
Okay.
Kwa hiyo unakuta wengi wako kwenye promotion wanafanya vitu vingi vizuri zaidi, lakini ikifika sehemu ya kumsponsor, kumtoa, kumweka sehemu fulani inakuwa ni ngumu.
Mm.
Na wengi wanapita vikwazo vingi kila mahali na kila mtu alipo ili aweze ku cross hiyo line.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo women are promoted but not sponsored.
Sponsored.
Kwa sasa ukiangalia katika hiyo part ya sponsorship, kwa mfano nikiangalia mfumo wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kuanzia mwaka 1964 ilipoanza kuwa na viongozi, mimi pale nakuwa watatu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Watatu.
The rest are men.
tangu
1964.
69. Okay.
Hapo katikati kulikuwa na mmoja ambaye aliact kwa kipindi kifupi sana kama less than 2 years.
Mm.
Aliact, hakuteuliwa. Then akaja Dr. Marina Njelekela, alafu mimi.
Mm-hmm.
The rest of those all years siamini kama kule ndani walikuwa hawapo, walikuwa wanafanya kazi lakini they were not sponsored to go there.
Mm. So they were not sponsored. No. Sponsored. Okay.
I say, ukisimama hivi leo dokta, katika miaka yote hapo umekaa pale, unasema yaani tuseme usimame juu ya Muhimbili,
Eh. Nimetafakari. Mm.
afu unasema yes I did it or I made it. Nasema mimi kweli kuna kitu nimekifanya hapo.
Mm.
Hapo vitu viwili vitatu, nasema bana, hata nikiondoka leo najivunia moja mbili tatu.
Na nachotaka kujivunia baada ya mimi kuondoka,
Yeah.
Mm.
ninatamani kuiacha hospitali ikiwa na ubora
Okay.
in terms of quality services. Ni muumini wa quality.
Mm.
Katika section yangu wakati natoka taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, nilihakikisha maabara ina ithibati ya kimataifa.
Mm. Okay.
Ehe.
Na huku sasa nilikofika ndani ya hii miezi 9 nimeanza ithibati ya kimataifa ya pharmacy.
Aha.
Itambulike pia kimataifa.
Itambulike, zile huduma zetu ziweze kumeet international standard. Kwa hospitali yetu jinsi ilivyo, huwezi ukaiipa ithibati yote.
Wow. Mm.
Lakini kwa kampasi yetu Muhimbili ina kampasi mbili. Tuna kampasi ya Upanga na tuna kampasi ya Mloganzila. Kwa hiyo katika kampasi ya Mloganzila iko full. Kule tunaanza full ithibati ya hospitali nzima.
Nzima, okay.
Ili kupata ithibati ni safari, na sio safari rahisi.
Mm.
Ithibati ya kimataifa hospitalini manake ni kila mtu anafanya kile kile ambacho huyu anafanya.
Mm.
Kama ninakukaribisha nikiwa na smile na mwingine anafanya hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, okay.
Yaani utegemei kwamba fulani ukimkuta ndo utapata huduma.
Mm.
Kwa hiyo au testi zile tunazozifanya zikichukuliwa zikaenda zikalinganishwa na mtu mwingine, kama discussion ulisikia jana, they are almost the same, kwa sababu ni they are the same, kwa sababu tunatumia ithibati ya kimataifa.
Mm-hmm. Okay.
Hiyo ndio ndoto yangu.
Kimataifa.
Lakini pia tuna kazi kubwa ya kusimamia ujenzi wa Muhimbili mpya.
Mm.
Hopefully nitakuwa nimeisogeza kwa sehemu fulani wakati inaanza kujengwa, lakini si kuona majengo. Nitakuwa nimeshaitengenezea system ya watu ambao watairani na kuisimamia kwa ubora. Hilo zoezi halianzi wakati hospitali imeisha, linaanza sasa na tumeshalianza.
Okay.
Wow.
Safi sana, safi sana.
Ndoto kubwa.
Umezungumzia kuhusiana na ithibati ya kimataifa na ukatolea mfano kwamba kuna kama Muhimbili haiwezi kwenda yote.
Lakini Mloganzila mnafanya hivyo.
Yeah.
Na nafikiri pia hiyo inaendana na quality ya mtu mmoja mmoja kama ulivyozungumza. Tukizungumzia issue ya madaktari ili waweze kuwa pamoja katika hiyo safari ya kupata pengine hizo ithibati ambazo umezungumzia ithibati. Huwa mna utaratibu wa kufanya evaluation ya standards kwa kila daktari, na huwa mnaifanyaje?
Yes. Yeah. Yeah. Kwa madaktari evaluation ya standard kwetu nchini ziko za namna tofauti tofauti. Kwa sababu sisi tunasajiliwa na Medical Association of Tanzania na tunafuata zile guidelines. Lakini ninapozungumzia ithibati katika kutoa tiba, ninazungumza kwamba unapokuja kwangu mimi, mawazo yangu mimi ya kukutibu kichwa yanafuata utaratibu huu na huo utaratibu unafuatwa.
Aha.
Okay.
Kuna exceptions zinaweza zikaibuka hapo katikati na zinajulikana kwa nini zimetokezea. Nikizungumzia kwa nini ni sehemu na kwa nini ni tunaenda Mloganzila yote, alafu huku tumeanza na pharmacy, ithibati inaanza paka na jengo. Hospitali yetu sisi ina miaka
20.
20.
120 na ina majengo ya zamani. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi sisi tunatafuta ithibati ya ile huduma.
Okay.
Lakini ukipata ya hospitali nzima inaanza kuanzia na jengo lilivyokaa, vitu vilivyokaa, vitu vilivyowekwa, ya space kati ya mgonjwa na mgonjwa, yani ina mambo mengi. Ndio unapata hiyo ISO certification.
Okay.
Kwa jinsi ambavyo Mloganzila imejengwa ina meet hizo criteria. Kwa hiyo unaanza hizo standard, una maintain.
Standard. Okay.
Ndio maana ukifika mahali unasema mbona tukienda kule Aga Khan pako pasafi siku zote, kwa sababu ile ni ISO.
Okay.
Kwamba it has to be clean, it has to be, lazima isafishwe kwa namna hii, ikae hivi, kila kitu kikae hapa, hichi kikae hivi, yani sio vurugu vurugu.
Okay.
Kwa sasa kwa miaka 120 huwezi ukalichukua lile jengo lote la pale ukalipa ithibati, ila huduma unaweza ukaanza kuziingiza kwenye mchakato wa kwenda kwenye ithibati, na baadaye ukija kuchanganya pamoja sasa watu wanakuwa na elimu tayari.
Okay.
Kwa hiyo nikizungumzia kwa madaktari wanaingia katika huo mchakato kutoa huduma kwa kufuata standard.
Okay.
Na maana akimhudumia ni Mtanzania, akimhudumia mtu wa Komoro, akimhudumia wa Malawi, akimhudumia kutoka UK, anafuata standard.
Standard.
Yeah.
Na pengine standards zingine sasa zinakuwa kama ni sehemu ya maisha, ni kwa mtu anazimeza sasa.
Wakati huo anazimeza na kuna training nyingi sana hapo zinapita ili kukufanya uweze kufuata, uweze kuwa sawa.
Uende sawa.
Tunaweza tukawa tukiingia kwenye ndege tunaona wale wanafurahia, wana smile, na wana maintain hivyo hivyo kila siku hata kama wamekasirika
Yeah.
Kweli.
hauwezi kuona.
Kwamba mtu mwingine hata akichangamkiwa tuna hostess ajua kanipenda huyu.
Lakini pia kuna huduma zile tunazotoa kwamba unafanyiwa upasuaji, utasubiri siku ngapi, utaingia muda gani, utapelekwa muda unaotakiwa. Hakuna longolongo kwamba mimi namjua mtu wa, yani ithibati maana yake wewe unakuja Muhimbili saa hizi unahitaji kunipigia simu.
Unafika, unapokelewa, unaanza huduma.
Unafika, unapokelewa, unaanza huduma. Kwa hiyo kuna maeneo yetu pale tayari tumeshafikisha pale. Ukifika unapokelewa, unapata huduma, yani uhitaji hata kupiga simu.
Itafika kipindi majengo sasa ya muda mrefu kama miaka 120 kwanza tena kuyatengeneza au
Sasa ndio hospitali serikali imeamua kuijenga Muhimbili upya.
aha.
Kwa hiyo tuko kwenye huo mchakato. Hopefully itaisha 2032 33 kama kila kitu kitaenda sawa.
Okay.
Inawezekana kukawa na delays, lakini in the next coming niseme 10 years lazima tutakuwa na hospitali mpya.
Mabadiliko makubwa yatakuwepo.
Yeah.
Sawa, Dokta, mkurugenzi, pia katika nafasi yako ni kwa namna gani umeweza kuwashika wanawake wenzako na kuwapa fursa ama kuwaonyesha njia ya kuweza kupita ili waweze kufika katika hatua uliofika?
Bado ninaendelea kuwashika na kuwatia moyo waamini katika ndoto zao.
Ni rahisi?
Si rahisi kwa sababu wanawake wana mambo mengi.
Tuna mambo mengi.
Tuna mambo mengi, niseme nijiinclude na mimi.
Okay.
Tuna mambo mengi, na hiyo unayosema kukata tamaa kuna kuwepo.
Nachangia.
Lakini tuna kundi kubwa sana la madaktari. Juzi nilikuwa na kundi kubwa la madaktari wanaotibu figo katika kusherehekea siku ya wanawake duniani.
Okay.
Wale wana hold 50% ya madaktari bingwa wa figo nchini, wote ni wanawake.
Okay. Hey, safi sana.
Na katika huduma za kibingwa na kibingwa bobezi, kila sehemu ni fursa, kila sehemu ni kiongozi. Ili iweze kukua ikafika mwisho, haikui kutoka huku juu, inakuwa kutoka kwa yule kiongozi. Kwa hiyo wale wanawake wa pale wanafanya vizuri.
Okay.
Ukienda huku kwa magonjwa ya moyo utawakuta, ukienda kwenye magonjwa ya upasuaji wa watoto, upasuaji wa magonjwa ya watoto pale Muhimbili ni wanawake. Watenganisha watoto walioungana na magonjwa yote yanayohusiana na upasuaji wa sajari za watoto, tuna wanawake zaidi wanashika hizo nafasi. Tukaenda kwenye uongozi pale, mimi nina kurugenzi zangu zile kubwa kabisa 4, 3 ziko na
Sawa sawa.
Wow.
Wanawake.
Mm.
Kurugenzi ya upasuaji, kurugenzi ya huduma za tiba na msaidizi wa mkurugenzi ambaye anapatikana Mloganzila ni wanawake.
Mhm.
Kwa hiyo kwa kifupi Muhimbili yote sasa hivi kwa kampasi zote mbili na uongozi wa wanawake.
Mwanamke, okay. Mm. PJ, umesikia? Tuko vizuri.
Safi, iko vizuri hiyo.
Tuko vizuri sana.
Iko vizuri sana.
Yeah.
Inawezekana kwa kuna mwanamke hivi sasa anatazama au msichana anatazama, sema Dr.
Mm.
Dela mbona kama ni yuko exceptional sana, alishushwa na Mungu au vipi? Nje ya ofisi wewe ni mtu aina gani? Na pengine ratiba yako ya siku ikoje?
Mm.
Ya nje ya ofisi mimi ni mama na mwanafamilia ambaye naenda chini kabisa. Ukinikuta nyumbani na watoto na nani, yani utasahau kwamba uko naongea na mkurugenzi.
Okay.
Kwa hiyo nina ile sehemu yangu kama mwanamke ambayo iko full kabisa, inabaki pale pale na haijabadilika na ninaipenda.
Mm.
Nikizungumza katika housekeeping, nikizungumza katika kupika, nikizungumza katika kuangalia watoto na majirani na marafiki na ndugu, iko pale pale.
Mm.
Kama jamii ambazo zote zinaungwa na mwanamke, jamii zote haziungwi sana na wanaume.
Ndio. Mm.
Jamii zote zinaungwa na wanawake. Vikundi vya majirani vyote vinaungwa na wanawake. Kwa hiyo kule niko full participatory, sio mguu, lakini pia inakuwa inanipa fursa ya kuweza kusambaza elimu huko na kuwarekebisha, kuwarudisha, wanaenda huku, wanarudi hivi, unawarudisha, unawaambia haiko hivi na kuwatia moyo wale wengine ambao wanakuwa wanakata tamaa kwa sababu wanafikiria haiwezekani.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa mfano, kuna mtu aliniunga kwenye kundi moja hivi karibuni, nikashangaa hivi kwa nini niko pale.
Hiyo inatokeaga.
Lakini baadaye nikaangalia lile kundi la wanawake waliokuwepo pale, nikaona wananihitaji.
Mm.
Wala kuhitaji,
Yes.
ndio maana ukaungwa.
Kwa maana mara moja moja wakipotea njia na nawarudisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Dokta, kuna notion iko mtaani kwamba mwanamke akiwa na pesa basi ndani sauti inakuwa iko kwake tu, kwake tu, kwamba utaniambia nini wewe bwana wewe.
Kubwa. Mm.
Unaona eh? Na ndio maana nasema ni notion.
Notion, yeah.
Support ya shemeji pale nyumbani ikoje kwenye kazi yako sasa? Maana inawezekana nyumbani kweli majukumu yanatimiza, lakini kwa kazi unaoifanya si ajabu saa nyingine muda unabana sana, familia inakuwa inapata nafasi ndogo, kunakuwa kidogo kuna mikwaruzano hapa na hapa.
Mm.
Shemeji kwako ikoje?
Itaniwia ngumu sana kuisema hiyo in full. Kwa sababu wakati nikiwa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete nilikuwa napata full support.
Okay.
Wakati nakuja Muhimbili kwa mara ya kwanza nimeingia Muhimbili wakati yeye ni mgonjwa sana.
Mm.
Wakati?
Wakati mume wangu ni mgonjwa sana.
Aha.
Na in between akapoteza maisha.
Oh.
Oh, pole sana.
Kwa hiyo sasa it's a difficult journey kwa viongozi na hiyo kuisemea nafasi yake ya sasa hivi,
Ya
Mm.
lakini kwa sisi wanawake na hilo kundi lilokuambia wameniunga, na unaona pale wanakata tamaa, naambia bado inawezekana kwamba ukasimama kwenye sehemu fulani despite kwamba una issue nyingi zinazokufuatana na wewe, lakini bado wanawake wana nafasi ya kusimama.
Mm.
Kwa hiyo tuna appreciate mimi kwangu support yake kwangu for who I am leo, lakini angekuwepo ingekuwa ningeweza kujibu vizuri zaidi.
Mm.
Sasa niwe radhi kwa hilo kwa sababu sikutambua.
Uwe na amani.
Ya, lakini najaribu sasa napata picha mpya sasa kutokana na hayo uliyozungumza kwamba
Ni part ya uongozi.
Mm.
sasa umesimama wewe kama wewe.
Yeah.
Yaani wewe ndo mama, wewe ndo baba. Muda wako ukoje sasa?
Kulead National Hospital ni a tight program ambayo inapangwa siku nzima unaangalia.
Mm.
Lakini pia nafasi ya kuangalia familia inabaki pale pale. Kwa hiyo tutakimbizana the whole of the week, lakini nafasi ya kwenda shule kusikiliza mtoto anasemaje bado utaenda.
Yeah.
Na naweza kusema bado najifundisha hiyo new role.
Mm.
Zamani ulikuwa unajua ukibana unasema wewe nenda huko. Ili unaendelea.
Mm.
Sasa when there is no that option, najifundisha sasa kusimama mimi kama mimi na kuweza kukaa. Of course unasahau.
Mm.
Ni hiyo nasema ni changamoto inaweza ikatokea moja moja, lakini watu wanaibuka,
Yeah. Wanakushika mkono.
wanakuvusha, wanakushika mkono. Ndio maana nasema sio one man show.
Sawa. Aha, sawa sawa.
Yeah.
Mkurugenzi, kuna mabinti wengi wanasoma masomo ya sayansi, wanataka kuwa madaktari bingwa, wanataka kufanya mambo makubwa nchini. Hawa pengine ukipata nafasi ya kukaa kuzungumza nao, nini ambacho ungeweza kuwaeleza ili kufikia ndoto zao?
Waamini katika ndoto zao, lakini sio katika kuziamini, wazisimamie.
Okay.
Wawe tayari kunyoosha mkono na kutafuta ushauri mara moja pale wanapokwama. Sababu kuna kitu kwamba sisi tunashindwa kuwasapoti pale ambako wanahitaji msaada. Pale ambako familia labda za kule vijijini kabisa zinakosa ada na fursa ya kumnyanyua huyu mtoto wa kike.
Ndio.
Lakini akiwa na ndoto yake ambayo anaiamini, fursa huwa inajitokeza na inaonekana. Kwa hiyo wakiamini katika ndoto zao wanaweza kufikia malengo ambayo wanayatarajia.
Okay.
Lakini pia wazichukue fursa, changamoto zote kama fursa. Pale ambako ikitokea changamoto wanaitafutia suluhisho.
Suluhisho, okay.
Na suluhisho lile linakuja pale mapema kutoka kwa mtu ambaye mara nyingine hukuwa umemtarajia. Lakini pia wasikae peke yao. Wawe na mahusiano na watu wengi.
Okay.
Tunasema kwamba utajiri mkubwa ni nini?
Watu.
Watu. Kwa hiyo kuwe na watu. Ukiwa na timu kubwa ya watu ni utajiri ambao ni mkubwa na unaweza ukamuinua mtu katika kitu chochote kile.
Okay.
Na sisi tuko hapa kwa sababu yetu sisi wenyewe ni kwa ajili ya watu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kulikuwa na msemo kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Nadhani hiyo dhana kidogo imebadilika. Unadhani kuna jambo ambalo serikali inatakiwa kufanya kwa nchi yetu ya Tanzania kuendelea kuwapa support wanawake ama kuwagusa?
Hiyo bado inahitajika kuendelea kupewa sapoti, kwa sababu tukizungumzia tu kwa fursa ya kuangalia kwa mijini, unaweza ukasema hiyo haihitajiki. Lakini nikimchukulia yule mtoto wa kike leo anayezaliwa kijijini kabisa, asipowekewa njia ambayo imenyooka, safari yake inaweza ikasitishwa mapema ya kufika kule alikotarajiwa.
Okay.
Kwa hiyo bado watoto wetu wa kike popote pale walipo, bado serikali yetu ina jukumu la kuendelea kuwalinda na kuhakikisha tunawasapoti katika kufikisha ndoto zao na fursa zao. Huko baadaye labda tunaweza tukafikiri kwamba hatuhitaji kuwawezesha, lakini sasa hivi bado tunahitaji kuwawezesha na kunahitaji kuwasapoti na tunahitaji kuwagundua wale waliokuwepo kule ambao wana certain talents, tusiwafiche na kuweza kuwapa fursa za kuweza kuibuka na kuonyesha vile vitu ambavyo wanaweza kuvifanya.
Bado wanahitaji kuwezeshwa. Okay.
Lakini tukiikatisha kwa mtazamo tuna kitu tunachokiona mjini, unaweza ukafikiri kwamba hawahitaji kuwezeshwa. Bado mtoto wa kike anayezaliwa leo hii katika kijiji cha Tanzania kule ndani kabisa, bado anahitaji kuangaliwa.
Okay. Na kuvumbuliwa, naipenda kwamba tuwatambue, tujue walichonacho, alafu tuwasaidie waweze kufika mbali zaidi.
Okay. Yeah.
Yeah.
Dokta, alikuwa nataka nikurudisha nyuma kidogo kama kuna nafasi itakuwa inatosha, Sofia.
Ipo nafasi, endelea kidogo.
Tumezungumzia taaluma, wataalamu, service na kadhalika na kadhalika, lakini tugusie kidogo ile swala la vifaa tiba kwamba tukoje kwa sasa kama nchi, kwa sababu zamani ukisema kuna kipimo fulani inabidi mpaka uende India, sijui uende wapi uende wapi, lakini tunaona sasa hivi katika hizo hospitali za rufaa nyingi sasa hivi ukienda Mwanza unakuta na mashine CT scan zipo, sijui MRI na vitu kama hivyo. Kuna hata hii issue ambayo amezungumzia msanii wa muziki wa kizazi kipya, mwanamuziki Dudu Baya, jana imetrend sana. Hebu tuelezee kidogo status ya vifaa tiba tulivyokuwa navyo Tanzania kwa sasa. Pengine tuko vizuri na pengine wataalamu ambao wanaviongoza hivyo vifaa status yao pia ikoje?
Nianze kwa kuweka wazi kwamba vifaa vyote vinavyonunuliwa serikalini vya tiba tangia mimi ninavyovifahamu vyote ni vipya.
Okay.
Hatuna sheria ya kununua kifaa ambacho ni second hand. Serikali haina hiyo sheria. Hata kama unakitamani kwamba hii ukifanyeje, si ukakirifabishi, hakuna mwongozo serikalini unaokuruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo vyote vinavyonunuliwa ni vipya na vimewekezwa kwa nguvu sana hivi recent. Zamani ilikuwa ukitaka CT scan unatembea, na pale Muhimbili tulikuwa na congestion kubwa ya watu wanaosubiri CT scan na MRI.
Nakumbuka.
Lakini sasa hizi zimesambaa, unazipata katika hospitali zetu za kanda na za mikoa na sehemu nyingine wilayani.
Yeah.
Kwa hiyo ile huduma imesogezwa kule wanaohitaji kuhitaji kusafiri. Lakini sasa tunakuja pia na mfumo wa kuziunganisha hizi service ambazo ni gharama kubwa serikali imewekeza. Kwamba ukifanywa CT scan leo Benjamin Mkapa au Kilimanjaro, sisi tuweze kuiona huku na tukakuhudumia bila kuirudia. Lakini pia imewekeza katika wataalamu ambao wanavifanyia service.
Hivi vifaa kwa sehemu kubwa kuhakikisha kwamba haviharibiki, lakini pia ina mfumo ambao tunauita medical equipment services and monitoring, ambao tunauangalia kwamba kikiharibika tu leo ukiloji tunajua kifaa fulani kimeharibika kinahitaji kurekebishwa.
Kurekebishwa.
Sasa unawezekana ukazisikia changamoto kama unazozisikia za vifaa labda vimechelewa, havitengenezwi nchini. Kwa hiyo sometimes unasubiri kipuri kitoke huko kinakotoka kije kurekebishwa, au sometimes tunavibeba tunavipeleka kule kwenye hivyo viwanda, ndio hiyo inachukua muda kidogo. Lakini vifaa vyetu kwa kweli ningependa Watanzania wafahamu kwamba vinakuwa ni vipya na ni bora, na serikali imewekeza katika kuwatrain watu wanavyovitumia, lakini pia wanavyoviservice ili kuhakikisha unapata huduma bora.
Okay. Okay. Okay.
Nikikupa mfano, kwa sababu betri, umesikia wananchi wanawekewa betri?
Ndio.
Nchi nyingine wana mfumo wa kukuwekea betri, watu wakipoteza maisha wanazichukua zile betri zinarudi zinasafishwa, afu wanaendelea kuzitumia. Lakini kwetu sisi hamna. Kwetu sheria yetu inasema utaweka betri mpya.
Yeah. Sawa, mkurugenzi, status ya Muhimbili kwa wenzetu huko nje ya mipaka ya Tanzania ikoje kwa sasa?
Kwa sasa hospitali yetu inatambulika kama National Hospital ambayo inatoa huduma bora. Kwa wenzetu ambao hawana huduma kabisa, kama nilivyosema hapo, Komoro, Malawi, Burundi, wanakuja kujifunza na kuonyesha jinsi gani tunaweza tukaisimamisha.
Sawa.
Kwa Afrika kuna matibabu ambayo sisi bado tunashikilia, kwa mfano kama matibabu ya kupandikiza masikio, vifaa vya usikivu. Kwa Afrika tunashikilia nafasi ya 3
Wow.
Oh, safi.
Kwa kuviweka vingi zaidi.
Sasa.
Na hivi vyote vinakuwa funded na serikali, sababu under normal circumstances hakuna mzazi anaweza kulipia, wachache sana wanaweza wakalipia.
Sawa sawa.
Cost ya kumwekea mtoto mmoja kifaa cha usikivu ni zaidi ya milioni 43.
Sasa.
45.
Sio mchezo.
Sasa tushaweka zaidi ya 108. Kwa tunategemea ili zoezi likiendelea, wale watoto wanaokuwa hawasikii huko baadaye watapungua sana, sababu watakuwa na uwezo wa kusikia, wakasoma, wakaongea vizuri.
Oh. Okay.
Kwa hiyo kuna matibabu mengi, tuna nafasi tofauti tofauti, na lengo letu tupande kabisa, kwa sababu huduma bora kabisa Afrika utazikuta ziko South Africa, alafu inafuata Egypt, alafu wana hapo wengine sasa ndo tunaanza kupishana pishana kidogo, hao wanafanya hichi vizuri zaidi, hao wanafanya hichi vizuri zaidi, lakini kule hizo nchi mbili zimeshikilia vizuri kabisa, South Africa na Egypt,
Okay.
Kwenye ubora wa jumla.
kwenye ubora wa jumla
Lakini pia hata kwa upande wa maana ya wagonjwa wanaenda kutibiwa nje ya nchi pia umebadilika, si ndio?
sana. Kwa wale ambao wanakwenda sasa, wanakwenda kwa mapenzi yao kama ulivyosema hivyo, lakini wale ambao serikali ilikuwa inawajibika kuwapeleka, namba imepungua kutoka maelfu mpaka mwaka jana tulikuwa na watu 105 tu.
105 tu ambao ndio wametoka.
Yes, ambao wanakwenda kwa ajili ya zile service ambazo they are highly specific. Lakini nyingine nyingi sana zipo nchini.
Kwa hiyo mnamconvince mgonjwa kwamba hii tunaweza kuifanyia kazi, huna sababu ya kwenda nje.
Zote zipo. Yes, huna sababu ya kwenda nje.
Na hii economically imetusaidia vipi?
Tumepunguza gharama kubwa sana. Kumpeleka mgonjwa nje sio hela kidogo.
Ndogo.
Kumlipia apate tiketi afike kule akae, ale, anywe, akae kwenye hospitali asubiri matibabu yake kwa muda wote atakao kuwa kule sio pesa ndogo. Tulibakiza kundi kubwa sana lilikuwa linaenda hivi karibuni kutokana na magonjwa ya kansa hizi, kwa sababu tulikuwa PET scan yetu haifanyi kazi. Sasa tumesikia karibuni PET scan ya Ocean Road inafanya kazi vizuri.
Okay.
Kwa ile kundi la watu ambao walikuwa wanaenda kwa saratani kwa sababu ya PET scan, na lenyewe tutaanza kuliona
Sure.
Nashuka.
linashuka. Kwa hiyo data zetu zitabadilika sana, kwa sababu hilo ndo kundi kubwa lilokuwa limebakia.
Sawa. Mkurugenzi, ukipewa rasilimali zote ambazo unazihitaji katika kitengo chako na katika nafasi yako, unadhani ni mabadiliko gani makubwa mengine ambayo ungependa yatokee hapa nchini katika sekta ya afya?
Badiliko langu kubwa na naendelea kusisitiza ni ubora.
Ubora.
Investment ya quality services sio ndogo. Investment ya kuwatrain watu wote wakafanya kitu kile kile sio ndogo kwa ubora.
Kwa ubora.
Kwa hiyo bado nitaendelea kusisitiza kwenye ubora na nitaendelea kuinvest kwenye ubora na nitaendelea kuwatrain watu kwenye ubora, kuhakikisha services zetu tunazozitoa sasa zina quality, kwa sababu vifaa tumepewa, wataalamu wamesomeshwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunabakiza hiyo gap kidogo ambayo unaiona pia inakuwa inaibua hayo malalamiko. Mara nyingine mteja wetu sisi tunakuita mteja ukija kwetu, sio mteja.
Mgonjwa mteja.
Kumuita mgonjwa ni kama unazidi kumnyanyasa.
Mteja akija kwetu, malalamiko mingi nikiyachunguza ni kwa sababu tu ya ile part ya conference hatujakaa hivi tukaelewana kwamba tatizo lako liko hivi na hivi ndivyo linavyotibiwa.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kuna yako ka gap kidogo. Lakini kwenye standard of care hiyo gap ipo.
Ukimpeleka ndugu yako anafanyiwa upasuaji akisubiri, natakiwa akishatoka mtu aje akupe feedback kwamba tumemhudumia, tumekuta hichi, msubiri ataamka baada ya dakika 5, yani muda wote uwe informed. Hicho kipati bado hatufanyi vizuri sana.
Okay.
Kwa unakuta watu wengi wanafika tu pale hawaelewi, mtu ameshaingiza, ameingizwa hajatoka, yani ndio maana nasisitiza katika quality services.
Anasubiri.
I will invest kama unanipa pesa sasa hivi.
Yeah, inafanyika yote.
Naanza kuwekeza katika training hizo za quality mpaka watu waanze kufikia hiyo kuelewa maana ya kutoa huduma za quality, kwa sababu tunatoka kwenye mazingira tofauti huku Tanzania.
Yeah.
Wako waliotoka kwenye mazingira ambao wanaelewa vitu vinatakiwa kuwa na nafasi kubwa. Tuko sisi tumetoka kwenye mazingira ambayo tunaishi kwenye chumba kimoja ambacho kina kila kitu, kwa hiyo unaonekana hii space kubwa tu, kwa nini unaichezea wakati standard zinakutaka uwe na space? Kwa hiyo kuwakutanisha wote wale wakawaza kitu kimoja, that's an investment I'm willing to do.
Ya, na nafikiri pia hiyo dokta inatokana na background ya vyuo vyetu.
Yes. Yeah.
Kama ulivyozungumza ni kwamba hata kwenye level ya familia kama huko wewe yani haueleweki eleweki, tuna maana kwamba kama ulivyosema utaona ile ndoo ile pasi ile weka juu ya ndoo. Vitu kama hivyo. Sasa vyuo vyetu sijui kama swali naleta sehemu sahihi pengine, lakini kwa mtazamo wako tu kwamba quality ya wanafunzi wanachuo inaendana na haya maono ambayo wewe unayafikiria?
Ya, kwa sababu sisi tuna train wanafunzi wengi. Kwa hiyo sisi tukianzisha hiyo quality, sasa tunaanza tukikutoa ukiwa na hayo mawazo tayari. Kwa sababu wanafunzi wote wanaosoma chuo kikuu cha Muhimbili wanakuja kufanya hizo physical practice pale. Kwa hiyo wataanza kukua wakiona huo ubora kama umeshawekwa tayari. Kama nilivyokutolea mfano wakati tunasoma cardiology tulikuwa hatuna hivyo vitu. Lakini sasa hivi watu wakifika wanaviona ni vitu vya kawaida. Sisi wakati tulipoenda nje tulikuwa tunavishangaa. Sasa hivi pale wakifika wanaona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mwanafunzi kuanzia anasoma ule mwaka wake wa kwanza wa degree yake ya kwanza ya udaktari, akifika anajua kabisa ukifika mahali unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo anaondoka amemaliza chuo akiwa na ile knowledge, kwa sababu sehemu yao ya kujifunzia ni hapo hapo Muhimbili, hawaendi pengine.
Sawa sawa.
Sasa
Naomba mnipe nafasi ya kusoma baadhi ya message chache kutoka kwa wadau, maana kutoka maeneo mbalimbali wanatufuatilia mpaka huko Bondeni Afrika Kusini, Congo DRC na maeneo mengine yote ambayo wanasema pongezi sana kwa Dr. Delila Kimambo kwa kazi nzuri na kubwa anayoifanya Muhimbili. Tunamtazama. 0797870558 ndio namba ya ujumbe mfupi ambao unaweza ukanitumia. Sasa hapa kuna mdau anasema anaitwa PJ, bwana hongera nyingi sana kwa Dr. Delila Kimambo kwa kuwa kiongozi na mtendaji, Mungu azidi kumuongoza. Big up sana kwake. Anaitwa Nicola Balele kutoka BG, amesema to shout out 360. Mimi nipo Gairo Morogoro na kufuatilia kwa ukaribu nipate elimu ya maana ya leo ya mada ya leo, japo mimi ni mhanga, maana sikuweza kutimiza ndoto zangu kuwa daktari kutokana na uchumi kuwa mgumu. Simon Malile ndivyo anavyosema. Gerson Patrick anasema kutoka Gamboni Bridge tupo pamoja, lakini pia kutoka Gamboni Bridge na kufuatilia mubashara Clouds 360. Alafu kuna swali kutoka kwa mdau anasema Muhimbili wanatengeneza tawi kubwa Chamazi, itaongeza nini zaidi katika huduma ya afya na kwa nini maeneo hayo?
Muhimbili tuna huduma ya mental health.
Yeah. Okay.
Hatusemi wale waliopo wengine huko mtaani wanawaita majina tofauti, lakini tunaita ni changamoto za afya ya akili.
Okay.
Sasa kuna wale ambao tukishawatibu immediately huwezi kuwarudisha kwenye jamii kwa sababu bado wanakuwa sio salama kuwarudisha kwenye jamii, na huwezi kuwaweka hospitali kwa sababu wengine wameshapoteza hata nia ya kurudi kwenye jamii kwa sababu wanaona hawana chochote.
Oh.
Kwa hiyo kule tunasema ni rehabilitation.
Oh.
Na Chamazi ilikuwepo siku zote, lakini majengo yake yalikuwa yamechakaa sana, hayakidhi viwango vya ubora wa sasa hivi. Kwa hiyo pale Chamazi sasa tunakuja na majengo mapya ya rehabilitation ya mental health. Kwenye rehabilitation, huyu mgonjwa ambaye anahitaji kuwa rehabilitated baada ya matatizo ya afya ya akili atafundishwa kujitegemea, na hiyo huduma tumekuwa tukiitoa.
Sawa sawa.
Kule wanakuwa wanalima bustani, wanafuga mifugo, wana karakana, wana shughuli nyingi za mikono ili wanaporudi kwenye jamii wasionekane kama ni watu wasiofaa. Kwa hiyo tunachokijenga pale Chamazi sasa hivi ni tunajenga hizo wodi na vyumba bora zaidi.
Okay.
Zamani vilikuwa vimechoka, na Chamazi ni eneo kubwa ambako sasa linatoa fursa ya kuweza kufanya kazi hizo zote za kilimo, karakana, ufugaji na nini, kuliko ambavyo ukiwabakiza hapa Muhimbili, na pamekuwepo muda mrefu sana, isipokuwa majengo yake ni chakavu sana.
Okay.
Kwa hiyo probably end of this year tutakuwa na Chamazi mpya ambayo inatoa ile heshima ya mgonjwa ambaye ana matatizo na changamoto za afya ya akili. Lakini pia tulikuwa tunawakosa wale wengine ambao wanafikiri kwamba ukienda kule wanajinyanyapaa. Kwa hiyo kukiwa na mazingira mazuri, wote wale ambao wanahitaji hiyo huduma wataweza kuipata pale Chamazi.
Sawa. Charles Mayana anasema Dr. Kimambo, Muhimbili ndio tegemeo la taifa na kuna uwekezaji mkubwa uliofanyika ikiwemo vifaa vya kisasa na kusomesha madaktari bingwa. Kwa nini sasa baadhi ya viongozi wanaenda kutibiwa nje? Yeye amehoji hivyo. Sasa ile mtu binafsi kwenda nje nadhani mtamuonea dokta, au sio?
Sisi bado tunapokea viongozi wengi sana niseme.
Okay.
Kuanzia wanaotoka mabalozi wanakuja na hata wanaokuja hapa nchini ambao wanakuja wanatumia sana hospitali yetu. Sana sana sana. Kwa hiyo ukiwasikia wachache walioenda maybe wameenda kwa mapenzi yao au wana fall kwenye lile kundi la wale wachache ambao tumesema bado wanakwenda kwa ajili ya specific issues.
Issues. Okay.
Yeah.
Au pengine trust kidogo inachangia.
Tuna hiyo nafasi pia ya kukuza trust kwa wananchi wetu, na bado ninaendelea kuamini trust itakuzwa kwa ubora.
Sawa sawa.
Trust itakuzwa kwa ubora.
Quality service. Yeah.
Niko Balele anakupongeza sana dokta.
Sawa.
Anasema kwa kweli amepata madini na anasema kwamba hospitali ya Muhimbili sasa hivi kwa mtu asiyejua basi atakuwa haijui kweli, lakini kama wewe umefanikiwa kufika pale anasema huduma ni superb kabisa. Anasema shout out sana Clouds 360. Asante Niko Balele kwa kufuatilia. Sofia?
Na nilikuwa nataka nimuulize mkurugenzi kwamba unadhani ni kwa nini wanawake wanatakiwa kupewa nafasi zaidi ya kuendelea kuzungumziwa hasa wale ambao katika nafasi kubwa kwa mtazamo wako?
Nafikiri inabidi tuendelee kupewa nafasi ya kuzungumziwa zaidi, kuweza kupata nafasi ya kukuza ndoto za wachache ambao wanakata tamaa, kwamba wanakuwa na mtu ambaye wamemweka pale, wanaamini kwamba mimi nitaweza kuwa kama yule siku moja.
Okay.
Alafu tuendelee kuwatia moyo wengi ambao wako kwenye nafasi hizi. Bado sisi tukitokezea bado tunajiona tuko wachache sana. Unasimama na kundi kubwa la wanaume, sasa tuweze kuwaamini wanawake na kuwasponsor bila kuwa na hofu kwamba tutaweza kuathiri mazingira ya majumbani kwetu.
Okay. Sawa, la kwangu la mwisho, mkurugenzi, pengine kuna lolote ambalo ungetaka kutueleza katika mazungumzo yetu haya tulifanya, kwa sababu tuna maswali mengi lakini muda wetu sio rafiki, tuna mengine ambayo yanatakiwa kuendelea, ambalo ungetamani sana Mtanzania ambaye anafuatilia Clouds 360 na Clouds TV aweze kulisikia kutoka kwako.
Kwa Watanzania bado niendelee kusisitiza kinga ni bora kuliko tiba.
Okay.
Kwa tunarudi pale pale kwenye magonjwa yetu yote ambayo tunayashughulikia Muhimbili kwa kiwango kikubwa ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na nafasi ya kujikinga ipo pale pale, kuangalia tunakula nini, kuangalia tunafanya mazoezi, kuangalia tunapata nafasi ya kufanya check up ya afya zile ambazo zimethibitishwa kwamba ni lazima ufanye check up angalau mara moja kwa mwaka kwa makundi maalum kama wanaume wana ile check up ya tezi dume na wanawake wana check up ya saratani ya matiti na ya kizazi.
Sawa sawa.
Hizo ni lazima zifanyike.
Zifanyike.
Lakini pia chanjo kwa mabinti zetu ambako inatakiwa itolewe kwa ajili ya kuzuia maambukizi ambayo baadaye yanasababisha kansa ya kizazi. Lakini pia maeneo yetu yote ya kazi ambako tunapaswa kuvaa vifaa vya kujikinga basi tufanye ili kuepuka. Kinga ni bora kuliko tiba.
Sawa sawa. Dokta, nje ya kazi muda wako wa ziada kabisa kwamba hapa nina masaa mawili leo, ni kipi ambacho wewe unakipa kipaumbele?
Kusoma vitabu na kukutana na watu sana, meeting other people na kupata mawazo mapya.
Michezo?
Michezo ninatumia muda kwenda kwenye mazoezi.
Okay.
Na mazoezi niendelee kuwasisitiza kuanzia miaka 40 na kuendelea lazima tufanye mazoezi. Yeah.
Sawa.
Kwa nini ni lazima?
Kwa sababu unapofikisha miaka 40 na kuendelea unapoteza muscles. Ukipoteza muscles unapoteza nguvu. Ukifanya mazoezi unaendelea kukeep muscles zako ambazo ndio nguvu. Na kufanya uweze kutembea na uweze kuendelea. Unapofanya mazoezi na kusaidia kugundua mapema kama kuna sehemu ambayo haiko sawa na kuweza kuishughulikia mapema.
Haraka.
Sahihi kabisa.
Sawa, nimalize na hizi message. Naitwa Mohamed Nkwabila kutoka Kigoma Kibondo, na wapenda nyote hapo studio na ufuatilia kila siku, hongereni sana Clouds 360. Anaitwa Jennifer Alois, Mungu amlinde sana na ampe maisha marefu dokta, unaambiwa hivyo. Lakini pia kutoka Mlimba Morogoro, hongera sana Dr.
Asante.
Delila Kimambo, malkia wa nguvu from Benadetha Kimambo.
Oh.
Anakuambia. Nashukuru sana Clouds kwa kutujuza kuhusu malkia wa nguvu. Anaitwa Susan kutoka Dar es Salaam, lakini pia Judith Jackson kutoka Dodoma anasema nampongeza sana Dr. Delila, Mungu amtie nguvu na katika kuwatumikia Watanzania.
Asante sana.
Pongezi ni nyingi sana Dokta. Tuweze kusoma zote.
Asante.
Basi tushukuru. Mimi nadhani nimemaliza. Pija na swali kwa Dokta.
Na mimi pia nimemaliza. Nashukuru sana kwa sababu tumepata vitu kutoka kwake, hasa kwa binti wa kike ambaye anatamani kuwa kama Dr.
Ndio.
Kimambo.
Yes.
Nafikiri kwa aliyozungumza safari yake ya maisha mpaka kuwa daktari bingwa, kuwa kiongozi, nafikiri inawezekana tu endapo utaweza kusimamia ndoto zako kama ambavyo amezungumza mkurugenzi.
Ndio.